Wakiongozwa na mwenyekiti wao Askofu Nicholas Muli, wamewataka magavana, maseneta, wabunge pamoja na viongozi wengine kufanya kazi pamoja, akisema labda minong'ono iliyodaiwa kuwepo ndiyo iliyochangia ziara ya Rais Uhuru Kenyatta Ukambani kuahirishwa.
Hapo Ukambani tulikuwa tunamtarajia kwa hamu akuja aweze kufanya upinduzi wa programs developments zile ambazo zilikuwa mbele, lakini sasa mwananchi amekuwa katika darkness, na tunaomba viongozi wa makanisa, viongozi wa dini, tunaomba viongozi wa Ukambani waweze kuwa na umoja. Umoja ndio at least nguzo ya maendeleo.
Naye mwenyekiti wa kitaifa wa muungano wa kutoa ushauri kwa vijana Profesa John Mureithi amesema wanaendelea kutoa uhamasisho kwa viongozi wa kidini kuhusu namna ya kukabiliana na masuala ya afya ya kiakili pamoja na upatanisho badala ya kutumia mahakama kuyatatua.
We are sensitizing the pastors and the bishops on issues related to psychological wellness of our people and also on issues of mediation. We are telling our people that we already understand that mediation is the way forward. It's faster, it's cheaper, and it restores relationship.
Tayari wanashirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani kutoa mafunzo hayo kwa machifu pia.
We are equally also partnering with the Ministry of Interior to sensitize the chiefs. And currently we have several programs that we are undertaking, and we have already sensitized chiefs in 16 counties, and we will be soon doing the same in Nairobi from 19th.
Anasema mbinu ya upatanisho ndio njia bora ya kutatua migogoro ya mara kwa mara katika jamii na ni rahisi kwa kuwa haihitaji gharama nyingi. Pia inaimarisha uhusiano baina ya jamii.